Abubakari Simon Karume. Mimi naitwa Abubakari Simon Karume. Mimi ni mshauri wa na mashabiki wa TP Mazembe hapa Tanzania. Oh, nilikuwa nataka nizungumzie kidogo tu haya matukio yaliyotokea Lubumbashi. Unajua mpira unachezwa uwanjani na ni dakika 90. Ikitoka uwanjani tena mpira ikishakuhamia nje ya uwanja inakia sio tena mpira, inakuwa vurugu nyingine. Unaelewa? Kwa hiyo ombi letu sisi, nadhani kitu viongozi wangu wamesahau, hapa Tanzania kuna 90% mashabiki Wakongomani, 90% mashabiki wa Yanga. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini naongea ukweli, lakini najua ndugu zangu, ukienda pale Kariakoo, Wakongomani walikuja pale, jezi wanunua nyingi ni ya Yanga. Kama wewe nimeshangaa jana kwa Kariakoo, kila Mkongomani anunua jezi ya Yanga, unaona? Kwa hiyo tunaomba hii vitu tulivyosikia na tulivyoona kwenye TV, kama mtu anaongea kivyake. Unajua hata sisi tulikuwa na mechi hapa ya timu ya taifa ya Nepal, kulitokea matukio mengi mengi sana, tulikuwa uwanjani, lakini tukayazungumza. Tunaona ni mambo ya mpira hiyo uwanjani, toka mnaachana nayo. Hai, kwa sababu wenzetu wameongea na sisi tumeiona, ndio maana tunaitisha hii pia tuzungumze kidogo. Na mimi kama mshauri narudia tena, tunaomba msamaha, tuachane mambo yaliyopita Lubumbashi, turudi kama zamani. Naelewa, kwa sababu sisi hapa tuko Tanzania, kusema ukweli, sisi tunaishi hapa na familia zetu zote, kwa sababu sisi wengine hatujifichaki, kuna wao kwa maana hawajifichi wengine, sisi tunaishi hapa. Cha msingi tunaomba ile matukio, tunaomba Watanzania na mashabiki wa Yanga, kwa sababu yalitokea Lubumbashi, tusubiri dakika 90 nyingine ya hapa Tanzania, tusubiri matokeo itakuwaje, atashinda kama itatoka draw, basi tuyamalize, turudi kama zamani. Ndio ushauri wangu nilikuwa natoa na maneno yangu hata niongea mwisho hiyo hapo. Kwanza mimi nashukuru, na sababu kumshukuru kwa sababu mmekuja kutupelekea ujumbe. Unajua ujumbe wenu huu unakuwa unafikia watu kwa haraka sana. Siku hizi TV inakuwa ni mambo ya kama vile ya kizamani, lakini watu tumeweza kuongea kama dakika 10, dakika 5, hata watu wa Lubumbashi wanaipata. Sisi tunashukuru sana, karibuni sana, na kama utakuwa na tukio nyingine, hapa ni nyumbani tu. Karibuni sana.
Ambao mmefika siku ya leo kwa tukio hili la kumbukumbu kubwa sana ya kuweza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya taifa la Kongo na taifa la Tanzania au kati ya Yanga na TP Mazembe. Lakini mimi kama katibu mkuu wa Jumuiya ya Kongo Isiyo Tanzania napenda tu kutoa rai, watangazaji, mtufikishie ujumbe kwa ndugu zetu Wakongomani ambao wako kwenye klabu zote Tanzania. Jumuiya hii ya Wakongomani ni jumuiya ambayo inasaidia Wakongomani wote bila ubaguzi. Wapo watu wengi wanakuja nchini wanajificha huko, wakishaingia mikataba wanaona basi, lakini ukweli ni kwamba mtu anapofika nchi ya ugeni, kitu cha kwanza ni kufika kwenye ubalozi wenu ama kwenye jumuiya yenu, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Jumuiya imezika watu ambao wamekuja, wafanyabiashara wamekufa, alafu jumuiya inaenda kuwazika, inaanza kupata tabu ya kutafuta wapi wale watu walikotoka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuweza kuwasihi watangazaji kutufikishia ujumbe kwa Wakongomani waweze kufika hapa kwenye jumuiya Kinondoni Biafra. Tuna ofisi na tunahudumia Wakongomani. Asante, ni hao machache tu nilikuwa ninayo.